Asante, na ni jukumu langu kukuzungusha duniani kote kukuelezea yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali. Mimi naitwa Jacob Mbuya, naomba nikukaribishe viwanjani. Uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza kuachana na kocha wake mkuu Mwinyi ZAHERA hii leo baada ya kudumu naye kwa miaka 3. Kocha mkuu wa timu ya Simba Patrick Aussems amepanga kumpeleka nahodha na mshambuliaji wake JOHN BOCCO Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi, wakati mshindi wa Faidika na Jero Yusuf Jackson amekabidhiwa gari yake mpya leo hii. Taarifa kamili anakuja naye hapa Priska Kishamba.
Uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla mapema leo umetangaza kuachana na kocha wake mkuu Mwinyi ZAHERA, raia wa Kongo. Hatua hiyo imekuja baada ya matokeo mabaya ya timu katika michuano ya kimataifa. Ndiyo sababu mojawapo iliyotolewa na viongozi katika mkutano na wanahabari.
Tumeachana salama na mwalimu kocha mkuu ZAHERA, salama na kocha Noel Mwandila, na tutaachana salama na benchi lote fundi kuanzia manager mpaka mlinzi. Maana yake ni kwamba tumeamua tuanze upya.
Wengi wamehamaki, wengine hawakuamini taarifa hiyo ya kuachana na kocha ZAHERA imepokelewaje na wanachama wa Yanga.
Amekuwa bega kwa bega na timu kwa matatizo hapa na pale, amewajali wachezaji, naona bana ametusaidia timu imeshika nafasi ya pili katika ligi. Na amesaidia mambo mengi katika kutoa huduma, kutoa misaada katika huduma za kijamii, kufanya hili, kufanya hili, naona bana kufungua matawi mbalimbali. Leo hii kwa matokeo tu haya mabaya ya dakika ya siku mbili tatu hizi tunamwona kocha mbali, kwa kweli mimi inaniuma sana.
Ambia washabiki wenzangu tushikamane, tuiombee timu yetu ishinde chini ya uongozi wa kocha Mkwasa, wakati tunamsubiri kocha mwingine mpya aje. Lakini pia naambia viongozi, yani katika kuchagua kocha, wachague kocha sahihi, asiwe mwongeaji sana kuliko vitendo.
Stori haiwezi kukamilika bila kusikia upande wa pili, upande wa kocha ZAHERA. Je, ana taarifa za kuvunjiwa mkataba na Yanga?
Viongozi wako wakakuambia sema wanakata mkataba au wanatafuta kukuondoa. Wanapaswa kukuandikia barua. Unasikia? Wanapaswa kukuandikia barua, na kwa leo mimi siyapata barua yoyote yenyewe inasema, hata kama unasema kukinywa unafanya kitu yoyote unasumulia kukinywa, ile sio nani.
Wakati huo huo, jirani zao Simba ambao asubuhi ya leo wameendelea na mazoezi katika viwanja vya Gymkhana kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom siku ya Alhamis dhidi ya Tanzania Prison. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema kikosi chao kipo tayari kwa mapambano, ila bado wataendelea kumkosa JOHN BOCCO anayeenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi.
Biggest problem with John, it's already now more than 2 months that he is injured.
Shida kubwa ya JOHN BOCCO, yupo nje kwa zaidi ya miezi miwili akiuguza majeraha yake. Bado ana maumivu.
He still feel pain, so it's good news.
Sio habari njema kwetu, itabidi tu tumpeleke Afrika Kusini kwa matibabu zaidi.
So I think we will send him in South Africa to check again.
Na mshindi wa promotion ya Faidika na Jero iliyoratibiwa na kampuni ya SportPesa kwa ushirikiano na kampuni ya Tigo, Yusufu Jackson kutoka Serengeti Mugumu, leo amekabidhiwa gari yake mpya aina ya Renault Kwid.
Gari hii nimeshinda, ni bahati yangu, kwa hiyo naweza nikaamua kuitumia namna nyingine yote ambayo naweza labda kujikwamua kimaisha.
SportPesa ni kampuni pekee inaowajali wachezaji. Ni kampuni pekee ambayo inalipa kodi kubwa kabisa kuliko michezo mingine yote ambayo unaweza ukaifikiria.
Nachoweza kusema ni napenda kuwashukuru sana wateja wetu wa Tigo kwa vile ambavyo wameweza kuamini ushirika huu baina ya Tigo na SportPesa.
Peter Moore amewashangaa wapinzani wao Manchester United kwa kumpa mamlaka makubwa ya usajili Ed Woodward. Master Tindwa ana taarifa kamili.
Mtendaji mkuu wa klabu ya Liverpool Peter Moore amewashangaa wapinzani wao Manchester United kumpa mamlaka makubwa ya usajili Ed Woodward. Ed Woodward amekuwa akinyooshewa vidole na watu mbalimbali juu ya uhusika wake katika taratibu za usajili za United, tofauti na matendo yanayofanywa na mtu mwenye nafasi kama yake kwenye klabu ya Liverpool. Wakati United wakiwa hawafanyi vizuri kwenye usajili, Liverpool imekuwa na maendeleo makubwa kwenye eneo hilo kwenye miaka ya hivi karibuni, na tayari wameshatwaa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya na sasa wanahitaji taji la Premier League. Akiongea na New York Times, Moore amesema kwenye mpira wa kisasa sio sahihi kwa mkurugenzi mkuu kuingilia masuala ya usajili kiasi cha hata kuwasiliana na mawakala.
Nikualike tena hapa kesho saa 1:30 za usiku. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Kusolwa na timu nzima kutokea chumba cha habari. Endelea kutazama Clouds TV. Siku mwema.